Si mmoja. Mimi nakwambieni kushughulika na watu ambao wana madoa ambayo sisi kama taifa, nafasi ya urais ni nafasi takatifu. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza, wana wengine wanaweza kuwa wameshajitangaza, lakini mimi kwa nafsi yangu mwenyewe sasa hivi hata sihusiki na wazee wangu hapa, nitasema CCM ikataliwe kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu hatuwezi kuendelea na mchezo. Na ninyi mnafahamu nchi hii si tumeirithi kutoka kwa waasisi na wazee wote waliohangaika kutupatia si tu uhuru wa Tanganyika, mapinduzi kule Zanzibar na hatimaye muungano. Tumeirithi, na sisi tuna wajibu si tu ni wa kiasili, lakini wajibu wa msingi kabisa kuhakikisha ya kwamba tunairithisha nchi hii kwa vizazi vijavyo, watoto na watoto wa taifa letu. Sasa kama CCM itafanya mchezo na urithi wa watoto na watoto wa watoto wetu, mimi sitasema naondoka CCM. Mimi nitasema hivi, Watanzania naomba mnyime kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi. Na mimi namaanisha, ukumbuke nimekuja tume, nilikuwa mimi na urafiki, namshukuru Mungu na watu wengi, nilimaanisha niliposema katiba inayopendekezwa haifai na haikupita katika mchakato ambao unaheshimu mawazo, maoni ya Watanzania. Na leo nawaambia tena, hii mambo ya kufanya mchezo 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 na maendeleo na misingi na siasa katika taifa letu, mimi siko tayari kuona katika kizazi chetu na historia tunayoijenga katika kizazi kinachofuata kwamba wako watu fulani walishindwa kufanya mambo ya msingi, labda kwa kuoneana haya, kwa kuoneana aibu na kuogopana. Mimi nimefundishwa muogope Mungu peke yake. Halafu leo na bahati mbaya, isipokuwa ninyi wazee wangu, wako wazee wanakwenda kinyume na utaratibu. Mzee Butika amesema hapa hivi, ninyi na nyinyi wazee wema mlikuja hapa leo, tukikosa sisi kupata hamasa ya busara kutoka kwenu, tukapate wapi? Kwa malaika? Tuliwahi kuishi na malaika hapa duniani? Sasa wazee mmegawika, mnafanya mambo yasiyofaa kila pahala, hata tunaona aibu kujinasibisha na ninyi. Mnataka tukikua tuseme tunataka kuwa kama nani? Mimi namwomba Mungu, wale wazee wanaofanya kinyume na utaratibu, namwomba Mungu nikiwa mzee nisiwe kama wao hata siku moja.